Naomba
Bariki. Asante Shemasi, Mungu akubariki. Asante sana Shemasi. Asante Shemasi, ubarikiwe. Asante sana. Asante padri, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana padri. Ubarikiwe sana padri.
Mashemasi watabaki. Mashemasi.
Basi mashemasi pia wabaki, warudi. Sasa hii zawadi ingine ndio zawadi kubwa kabisa, hatuna ingine tunaweza kuwapa. Hii ni zawadi ya kitabu cha sala. Kwa hivyo wakipewa kitabu cha sala wafanye nini? Wasali. Asante, wewe tuombee. Tuombee. Asante Shemasi, tuombee. Tuombee. Asante sana, asante, tuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Mimi pia nataka kuwashukuru na kuwapongeza hawa ndugu zetu ambao tumewateua na wamepadirishwa katika mamlaka hayo mawili, wale wa ushemasi ambao ni watano, na wakisha pata mamlaka hayo, kesho watakuwa nanyi katika parokia zenu, na kisha pia baadaye mwezi wa Januari pia waweze kurudi na kukamilisha masomo yao katika seminari ambapo walipo, na ili baadaye waanze tena maandalizi katika daraja nyingine hiyo ya upadri. Kwa hivyo tuwashukuru na tuwapongeze sana sana kwa hatua hiyo kubwa waliochukua. Pili ni mapadri ambao leo hii tumewapadirisha watatu, na ni hatua kubwa. Ni miaka mingi ya matayarisho ya mtu kuwa padri, na kufikia hapo wamepitia mengi, wamepitia mafundisho mengi na wamepata mengi ya kuwatayarisha katika kazi ambao wataianza katika parokia ambazo pia wataweza kutumwa. Wito leo tunaombea wito. Kila wakati tunapofanya upadirisho tunaombea mito. Wale ambao Mungu anawaita wawe watawa, wawe watawa. Wanaoitwa kuwa mapadri pia wawe nani? Na nyinyi ambao mnaitwa kuwa wazazi pia mkuwe nini? Wazazi. Na zaidi tuombee wito wa uzazi, kwa sababu bila uzazi hakuna nini? Hakuna upadri. Bila uzazi hakuna wito wa upadri. Mzee Ezekiel Koech na Jacqueline, hebu njoo kuja hapa ongee. Na Padri Bethwel, si ndio? Haya, tuangalie tu hawa watu huku. Huyu ndiye kijana wao wa kwanza ambao aliposema anataka kuwa padri, wazazi walisema sawa sawa. Ama ulisema namna gani mzee? Alisema sawa sawa. Alafu tena akakuja baadaye kidogo, Mungu alimjalia watatu. Akakuja tena mwingine kidogo akasema anataka kuwa pia hata yeye kuanza njia hiyo ya upadri. Seminaristi yako hapa. Kuja. Sasa hao ni wawili wanataka kwenda kuwa mapadri. Wamebaki na hujui mmoja, hata hujui kama, sijui kama ameolewa. Ni kijana msichana. Na ni marehemu. Mungu Hawa wawili ndio wamebaki, na hawa wawili wamesema wanataka kuwa mapadri. Mama, ulisikiaje wakati ambapo ulisikia hii maneno?
Niliona kama dunia inaisha.
Na mzee ukasema namna gani?
Mwanzo sikuwa na ile power, nguvu ya kuzuia hawa wawili, sababu kwa njia ingine naweza nitishiwa, mi siombi mabaya. Wakati first born aliniambia anaenda seminary, in fact nilifurahia, isipokuwa kuna siku moja walikuwa anahojiwa Radio Amani, alisema nilikasa na sikukasa yeye. In fact niko na raha sana, ni vile tu sikujua hawa watakuwa seminari, ningeongeza wengi wafuate nyuma ya.
Nashukuru sana mzee huyo na mama kwamba hawakuwa pingamizi kwa njia ya nani? Ya Mungu. Hawakuwa pingamizi kwa njia ya Mungu. Wazazi wengine wengi umepewa watano, Mungu akitaka mmoja unafanya nini? Unakataa. Mwingine hata mtoto akisema anataka kuwa padri, wewe unasema utaenda kujiua. Kwa sababu tunapinga njia za Mungu. Mungu analeta baraka yake kwa njia nyingine nyingi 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 sana. Kwa hivyo mzee Ezekiel na mama Jacqueline tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na sasa mna watoto wengi. Hawa mapadri wote sasa ni watoto wenu. Wale watawa wote sasa ni watoto wenu. Tutakuwa tunakuja nyumbani, mama anatupikia, mzee analeta kile kiko, tunakula, kwa sababu sasa familia imekuwa kubwa, na hiyo ni kipaji, ni zawadi ya wito, na pia tutaendelea kuwaombea. Asanteni sana. Na hata wazazi hao wengine ambao waliwalete watoto wao mbele kwa baraka hizi, tunawashukuru sana kwa kuwalea, kwa kuwatunza na kwa kuwapa imani. Bila nyinyi kuwapa imani, hawa hawangepata kuwa mapadri. Lakini kwa sababu mliwaelekeza kwa njia ya kanisa, pale napo Mungu akawaita. Tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na awaongezee wengine wengi. Kama bado amekupa nguvu hiyo, endelea kupata wengine. Kama ilishakwisha, basi endelea kutunza wale ambao Mungu amekujalia. Kwa hivyo asanteni wazazi, na nyinyi wengine pia mtoe wengine wengi wahudumu katika zizi la nani? La Bwana. Hawa PMC mupo? Mupo? Maisha yangu
Yangu
e Mungu wangu, Bwana, maisha yangu mimi.
Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana, nilivyo navyo vyote ni mali. Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana.
Basi tukuze wito ndani ya hawa wana PMC na vijana wetu, ili wengi waweze kujitolea kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Mwisho, tunataka tujue anaenda wapi. Hebu okay, sawa. Basi wacha tuanze na ule anaenda mbali kabisa. Ule anaenda mbali kabisa ni mtu anaitwa Victor Mwangi Kabesha. Yeye anaenda mahali panaitwa Kabarnet.
Alikuwa Kipsaraman, sasa ameteremka kidogo, amekuja wapi? Atakuja hapo Kabarnet. Asipojua Kituge na kitoka huko sasa, shauri yake. Pili ni Bethuel Cheruiyot, na Bethuel Cheruiyot tumesema aende asaidiane na Padri Nyonje kule katika seminari yetu ndogo, wawakuze na kuwalea wale ambao wanataka kuwa mapadri, hata wale ambao wanataka kuwa wazazi wazuri. Nyonje hapo karibu. Yeah. Asante, asante, asante. Mwangalie vizuri. Alafu watatu ni Daniel Kiplangat Rono, na Daniel Kiplangat namwambia aende asaidiane kule mahali panaitwa St. Timothy Toto. Asante, asante. Tuliona Father Simon anakaa peke yake, tukasema si vizuri binadamu kuishi peke yake. Okay, asante, asante sana. Mimi nawashukuruni sana kwa kupata muda wa kuja na kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Mungu awabariki, abariki familia zenu, parokia zenu na mahitaji yenu mengine yote. Mungu ayabariki. Leo hii Padri Kazimir, yeye ndiye ambaye anajenga, anasimamia ujenzi wa kanisa hili. Aliniambia kuna kikundi kutoka kule Poland ambayo ni pianist or they are pianists or what are they? Violinists ambao walimtembelea na wakasema wangependa kufanya performance kidogo tu.